Agnes John Almasy ni mtoto pili kuzaliwa katika familia ya mzee John Almasy ambaye amezaliwa miaka 29 iliyopita Tanga mjini, mkoani Tanga, na kufanikiwa kuolewa na kupata mtoto mmoja wa kike wakati wa uhai wa maisha yake hapa duniani. Siku ya Alhamisi Septemba 3 mwaka huu, majira ya mchana, Agnes Almasy ambaye ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa ITV akijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini kuja kutekeleza majukumu yake ya kikazi kwa mujibu wa watu walioongea naye, akiwemo msaidizi wake wa ndani, alianza kujisikia kichwa kinamuuma na kukimbizwa haraka kupelekwa katika hospitali ya Amana, ndipo inaposemekana akiwa njiani alipoteza maisha. Taarifa ambayo ilithibitishwa na baba yake mzazi Mzee John Almasy.
Agnes Almasy hatunaye duniani, amefariki dunia, na kifo kilikuwa cha ghafla, kimetokea ghafla sana kwa sababu watu waliokuwapo, mimi nilikuwa niko kazini, baadaye nikapata taarifa kwamba wakati anajiandaa kuelekea kazini kwake leo kuingia session ya mchana, basi wakati yuko katika maandalizi hayo, ghafla akasikia kichwa kinamuuma na akawa amekosa nguvu, akakaa chini, lakini baadaye ndio hivyo tena Mungu akamchukua.
Labda ripoti za awali ambapo mara baada ya kufika katika hospitali hii ya Amana hapa jijini Dar es Salaam, madaktari wamesema chanzo cha kifo chake ni nini kulingana na utaalamu wa taarifa za awali ambazo wanazo?
Kwa bahati mbaya wakati analetwa hapa Amana, hospitali ya Amana, daktari alikuja pale lakini akathibitisha tu kwamba amefariki. Kwa hiyo hatujajua chanzo ni kitu gani mpaka sasa, kwa sababu alivyokuja alisema tu, jamani, sisi tulikuwa tunataka kumuingiza wodini kwa ajili ya matibabu, lakini daktari akasema tunaomba tu apelekwe mochwari kwa sababu tayari ameshafariki dunia. Kwa hiyo chanzo hatukifahamu.
Akiendelea kutoa taarifa za kifo hicho ambacho kimewagusa watu wengi, Mzee Almasy alisema kifo cha mwanaye Agnes ni pigo kubwa kwa familia kwa kuwa alikuwa ni msaada mkubwa kwa familia.
Kwa hiyo kwetu sisi kama wanafamilia ni pigo kubwa sana, na amekuwa ni msaada sana, na pia alikuwa ni mshauri wangu mkubwa, japokuwa mimi ni baba yake, lakini alikuwa ananishauri sana.
Kifo cha Agnes kimehuzunisha na kusikitisha watu wengi kwa kuwa Jumatatu ya Agosti 31 mwaka huu alihabarisha Watanzania habari kwa kusoma taarifa ya habari ya saa 2 na saa 5 usiku hapa ITV.
Habari za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, hii ni taarifa ya habari kutoka pa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Jina langu ni Agnes Almasy, karibu.
Baada ya kutokea kwa kifo hicho, ndugu, jamaa na marafiki, wafanyakazi wenzake na hata viongozi wa ITV Radio 1 wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mhavile walifika nyumbani kwa marehemu Agnes maeneo ya Buguruni Ilala jijini Dar es Salaam kutoa mkono pole pamoja na kuwafariji kwa kumpoteza mpendo wao aliyeishi maisha mafupi hapa duniani, na uongozi wa ITV Radio 1 ukatoa neno kuhusu marehemu Agnes katika utendaji wake wa kazi wakati wa uhai wake.
Ni pengo kubwa kwa sababu Agnes bado ni binti, bado kijana. Ukiangalia ndo kwanza ameanza safari ya career yake. Ukiangalia upande wa career, ukiangalia familia pia, ameacha mume na mtoto akiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo ni pigo kwa sababu pia alikuwa ni rafiki mkubwa wa baba. Kwenye ukizungumzia watoto ambao ni rafiki wa baba, yeye alikuwa ni rafiki wa baba wa karibu. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa kweli, linaumiza.
Kwa hiyo sisi kwetu ni pigo kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kumwambia bwana Agnes, kesho amka asubuhi unaenda kusoma taarifa habari, atasema sawa. Agnes, leo usiku kuna dharura imetokea, lakini tunaomba uje. Najua jana umetoka asubuhi, lakini leo pia usiku naomba uje, atakuja. Agnes, kesho kuna nani, meza huru, Anasema sawa madam, naomba niambie mada ni mada gani? Tunampa mada. Haya, nitajiandaa nitakuja kesho. Kwa hiyo ni mfano mzuri kwa watu wengine ambao wanajifunza uandishi wa habari. Ni mtu ambaye yuko tayari kujifunza chochote, kwenda kufanya kazi wakati wowote bila kubisha. Kwa kweli sisi ni pigo kubwa kwetu. Tutamkumbuka Agnes. Tutamkumbuka sana Agnes kwa ajili Agnes ni mtu ambaye akiingia ndani ya newsroom anacheka. Agnes akitoka hata amemaliza kazi yake, hata ukimwambia kitu, yani amekasirika kidogo, lakini unaweza kumwambia kitu fulani anaanza kucheka. Sawa madam, sawa madam, tafanya tu madam. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwetu sisi ITV. Najua kwa watu wengine pia ambao wamefanya naye kazi mtajua mwenyewe jinsi gani alivyokuwa mtu ni mcheshi, mtu ambaye yuko tayari kusaidiana na mtu yoyote. Akiuliza je, hapo nafanyaje, alikuwa tayari kukuelekeza. Wale wageni ambao walikuja kwetu wanajifunza, yeye alikuwa tayari kuwafundisha, kuelekeza jinsi ya kufanya kazi. Kwa kweli sisi ni pigo kubwa kweli sana. Tutamkumbuka Agnes kwa mengi, lakini ni vigumu, lakini ndio hivyo tena, ametutoka. Tutaendelea kumkumbuka, na wale ambao walikuwa chini yake najua kabisa watataka kuwa kama yeye. Yeye alikuwa superstar, yeye alikuwa ni kama ni super brand ya ITV, kwenye taarifa habari, kwenye magazeti, kwenye jiji, kwenye meza huru, huko mitaani utamkuta nikiripoti kutoka sehemu fulani, mimi ni Agnes Almasy. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka kwa kweli.
Alikuwa kwa kweli mtaratibu sana. Akitoka hapa getini lazima asalimie watu wote hapa, habari zenu, safi, mzima mzima, anaondoka kwenda kazini. Kwa kweli katika mtaa huu ni pigo kubwa sana, kwa sababu tumepoteza mtu muhimu sana. Wote ni wacheshi. Ukiangalia mume wake na mtoto wake alikuwa anatoka hapa nje, tunaongea naye, wala hana matatizo yoyote.
Mbali na majirani wa marehemu Agnes Almasy kuelezea kuguswa na kifo hicho, nao baadhi ya wafanyakazi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya kazi za kutafuta habari, kuandaa hadi hatua ya kwenda hewani, nao wakaelezea walivyoguswa na kifo hicho.
Kimsingi Agnes alikuwa ni mpole, mnyenyekevu, msikivu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda muda wote kuuliza pale anapoona haelewi. Lakini pia watu wote ambao tunafanya naye kazi mtajua Agnes muda wote ni mtu alikuwa anacheka tu. Sasa hujui amechukia, ana raha, yaani huwezi jua, lakini ni mtu kiukweli alikuwa ni mtu wa tofauti. Hakika tumempoteza mtu ambaye itatuchukua muda mkubwa au muda mrefu sana kumsahau. Alikuwa ni mtu ambaye muda wote alikuwa anaweza kufanya lolote kwa muda wote pasipo kuwa na changamoto. Najua kazi zetu ni nyingi, mara huku mara kule. Kwa hiyo saa nyingine unaona kama kazi zote zinaenda tu, lakini alikuwa hakika ni mtu mchapakazi, mwaminifu na alikuwa ni mtu wa kujituma sana. Hakika tutamkumbuka Agnes Almasy.
Kwa kweli ni pigo kubwa sana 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 kwa upande wa familia, lakini hata sisi wafanyakazi, kwa namna ambavyo Agnes alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wenzetu ambao walikuwa wasikivu, lakini walikuwa wakifanya kazi kwa weledi, na ni mtu ambaye alikuwa mtu wa watu. Kwa kweli kwangu mimi huu ni mshituko mkubwa sana, kwa sababu ni kifo cha ghafla. Kikubwa tu tumuombee kwa Mwenyezi Mungu roho yake ilaze mahala pema peponi. Amina.
Marehemu Agnes Almasy ambaye aliajiriwa ITV tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2018 kama mwandishi wa habari, ambaye pia aliaminiwa na kuongezewa majukumu ya kusoma habari na kutangaza vipindi mbalimbali kutokana na kuzingatia weledi na nidhamu katika kazi mbalimbali, limethibitishwa na baadhi ya wafanyakazi wenzake.
Agnes ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Alikuwa na nidhamu, ninapozungumzia nidhamu ya hali ya juu, alikuwa anapenda kuheshimu mtu yoyote ambaye amemzidi umri, mtu yoyote ambaye amemzidi kwenye tasnia ya habari, mtu yoyote ambaye anaona huyu ana maarifa mengi zaidi kuliko mimi. Ni mtu mmoja kati ni vitu ambavyo alikuwa anavipenda sana kuvifanya. Kwa hiyo nidhamu ni kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Agnes aendelee kupata heshima siku hadi siku. Nadhani kikubwa ambacho tunapaswa kuendelea kumwenzi Agnes Almasy ambaye hivi sasa ametangulia katika nyumba yake ya milele huko, tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Ni swala zima la sisi kuwa na nidhamu hasa katika kazi zetu za kila siku. Kazi ya uandishi wa habari ni kujifunza kila siku. Kazi ya uandishi wa habari ni kuuliza wale ambao tayari wameshafanya mambo, lakini pia vile vile ni kujifunza kusoma. Agnes alikuwa ni mmoja kati ya waandishi wa habari waliokuwa wanapenda sana kujifunza, kusoma, kufuatilia mambo. Ndio maana hata umeona Agnes ameanza kazi kwa muda mfupi ya ITV, lakini kila siku alikuwa kiwango chake cha uandishi wa habari kina Kinaongezeka. Ndio maana hata uongozi wa ITV Radio 1 kila siku ulikuwa unajaribu kumuongezea vipindi, unajaribu kumpandisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine mpaka akafikia hata hatua ya kusoma habari ya saa 2, ambapo sisi tunaamini habari ya saa 2 ITV ni habari kubwa ambayo inatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo Agnes alikuwa na hadhi ya kusoma hiyo habari ya saa 2 kwa kipindi cha muda mfupi, kutokana na jinsi gani alikuwa anapenda taaluma yake, alikuwa anazingatia weledi na jinsi gani alikuwa anapenda kujifunza na kufikia mafanikio aliyokuwa ameyapata.
Kwa binafsi na ambavyo mimi namzungumzia, yani Agnes ni mtu ambaye mimi nimeanza naye kusoma naye habari za saa. Kwa hiyo ni mtu ambaye vitu vingi pia tulikuwa tunasaidiana naye vingi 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 mno katika ufanyaji wa kazi, katika usomaji wa habari na katika uandishi wa habari pia. Nilikuwa nikimuuliza naye alikuwa akiniuliza. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye katika maisha ya kila siku ni mtu ambaye alikuwepo. Hakuna namna unaweza usikutane naye, hakuna namna labda unaweza usione chochote labda cha kushare naye. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani nafasi yake ni kubwa kwa namna hiyo. Lakini pia kubwa zaidi ambalo mimi nimejifunza kwa mimi binafsi ni kutokukaa na kitu pale inapotokea kwamba mmetofautiana katika kitu chochote, hata katika utendaji wa majukumu. Unavyojua binadamu sasa ni kama vikombe. Kwa hiyo hamwezi mkakaa mkawa sawa muda wote, lazima mtakuwa mmetofautiana. Lakini Agnes pale kwa mkitofautiana uwaga haichukui muda, anaweza akakupigia simu au akakaa akakwambia siku fulani bwana kitokea hiki, lakini pale ilikuwa hivi na hivi na hivi bana, labda samahani, labda hivi. Na of course unaona kabisa kwamba ni kweli ni mtu ambaye ni mtu wa kutafuta suluhu. Kwa ni kitu kubwa namna hiyo. Kwa ni mpigo kubwa kwa sisi ambao tuko kwenye chumba cha habari.
Suala la ushirikiano na upendo katika kazi miongoni mwa wafanyakazi wanawake katika chumba cha habari ni miongoni mwa sifa alizokuwa nazo marehemu Agnes, hata wakati mwingine kuomba msaada wa jambo fulani linalohusiana na kazi, kama anavyothibitisha mwandishi wa habari Juliet Robert ambaye aliongea na marehemu Agnes masuala ya kazi saa chache kabla ya kupatwa na umauti.
Kwa kweli kama ambavyo vilivyo vifo vingine vinaumiza, lakini cha Agnes kimetuumiza zaidi kwa sababu ilikuwa ni ghafla mno. Mfano mimi niliongea naye asubuhi majira ya saa 3 siku hiyo, akiniomba nimtafutie mgeni wa kipindi ambacho angefanya mchana saa 9 cha Meza Huru, na nikatafuta mgeni nikampatia, naye akazungumza naye mgeni. Lakini muda umekwenda, baada ya muda mchache tu nikapigiwa simu naambiwa Agnes amefariki. Kwa hiyo unaweza kuona ni mshtuko kwa sababu imekuwa ghafla, mbona huyu mtu nimezungumza naye saa hizi, lakini ndo tunajua ni mipango ya Mungu. Na nikizungumza kwenye kazi, Agnes ni mtu ambaye alikuwa anajifunza haraka sana. Hakuwa na muda mrefu kuanza ya ajira yake, lakini amekwenda akijifunza haraka. Anauliza anapoona kuna haelewi kitu, mnamuelewesha. Lakini vile vile ni mtu ambaye ni mchangamfu, alikuwa akija ametabasamu, anacheka, anafurahi. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu hodari, tumempoteza, lakini ndio hivyo tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi.
Agnes nitamkumbuka sana. Tulifanya kazi kwa ukaribu, ingawaje si muda mrefu sana, lakini ni mtu muelewa sana. Ni mdogo lakini ana uelewa mkubwa wa mambo ya habari. Alikuwa mstahimilivu, alikuwa anaweza kufanya kazi na mtu yoyote bila hofu, na alikuwa anajiamini pia.
Hatuko naye duniani, tuna lipi la kumwenzi sasa katika suala zima la kuendeleza yale yote aliyokuwa akiyafanya mema kwa ajili ya Watanzania, hasa katika eneo lake la kufanya kazi?
Kikubwa ni kwamba tunachotakiwa sasa hivi, yale mazuri aliyoyafanya tuyaendeleze, kwa sababu yeye alikuwa akianza kitu alikuwa anahakikisha kwamba anakimaliza. Kwa hiyo na sisi kwa kuendeleza aliyoyaanza, alikuwa na vipindi vyake. Kwa hiyo sisi tuviendeleze ili tuweze kuendelea na majukumu yetu kama kawaida, kama kumwenzi yeye.
Ni kifo ambacho kilikuwa ni cha ghafla ambacho kilishtua watu wengi. Ni bahati, sijui niseme ni nzuri ama ni mbaya, nilikuwa nimetoka kuongea naye tu muda mchache kabla ya kifo chake. Kwa hiyo hata nilipopata zile taarifa za kwamba Agnes amefariki, kiukweli nilikuwa siziamini, na hata kama nilikuwa najaribu kupiga simu kwa watu, nikampigia na yeye mwenyewe. Kwa kweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Agnes ameacha pengo kubwa sana hasa kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari.
Na labda wakati unaongea na Agnes, alikueleza alikuwa anaumwa au alikueleza nini? Mazungumzo yenu yalijikita kwenye eneo gani?
Kwa kweli Agnes hakusema popote anaumwa, na tulikuwa tunajadili tu kwamba alikuwa na kipindi mchana, alikuwa na majadiliano kadhaa ya kipindi chake, lakini baadaye pia tulikuwa tunapanga, alikuwa anakuja nyumbani kwangu kumuona mtoto. Tuliongea tu hivyo, lakini hakuniambia anaumwa, hakulalamika anaumwa, na ndio maana hata mimi niliposikia kwamba Agnes amefariki, kiukweli nilishtuka sana sana, yani sana.
Agnes alikuwa ni miongoni pia watu ambao wanasoma habari kama wanavyosoma. Ni mambo gani yalikuwa anakufurahisha ukimuona anasoma taarifa habari?
Agnes alikuwa ni msoma habari kama mimi, ni kweli. Nilikuwa navutiwa zaidi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaweza katulia. Unajua ukiwa kwenye kusoma habari, kuna wakati mwingine unaweza ukasoma habari hii alafu picha zikawa ni nyingine. Kwa hiyo kama kuna saa mtu unaweza ukapanic, lakini alikuwa hana hiyo kitu. Alikuwa anajaribu pia sijui niwekeje kwa lugha nzuri kwamba yani ni mtu ambaye alikuwa hatetereki, yani ikitokea dharura wakati wa habari kwenda hewani.
Kazi za chumba cha habari hufanywa kwa kushirikiana na wapiga picha ambao nao hawakuwa nyuma kueleza jinsi marehemu Agnes alivyokuwa akishirikiana nao katika kazi.
Ninavyomfahamu mimi Agnes kwa kweli alikuwa ni binti ambaye ni mpole sana, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi zake anazozifanya, ni mtu ambaye alikuwa anapenda na ushirikiano katika kazi. No. Kwa ni mtu ambaye kwa kweli sijui niweze kusemaje, kwa sababu mimi Agnes ndio alikuwa mtu wangu yani wa karibu sana, yani wa karibu wa karibu wa karibu mno. Nashindwa hata nianzeje kusema kwa kweli. Yani kwa kweli nimeumia sana kwa kweli.
Waandishi wengine wana lipi la kujifunza kwa Agnes?
Waandishi kwa kweli wanao la kujifunza, unaona, ushirikiano. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi na kwa ushirikiano. Agnes alikuwa anapenda ushirikiano sana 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 sana. Yaani alikuwa haangalii, habagui.
Tukio la kuondoka Agnes linamhuzunisha kila mtu. Agnes tulifanya naye kazi kwa ukaribu sana, sisi hasa upande wa wapiga picha. Agnes alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana, tulifanya naye kazi, tulishirikiana naye kwa kila kitu. Hakika kila mtu anasikitika kwa kifo hiki cha Agnes. Waandishi waliobaki kujifunza kwa Agnes ni ule uchapakazi wake. Agnes alikuwa ni mfanyakazi, anafanya kazi vizuri. Agnes alikuwa ni mpole. Agnes alikuwa hachagui kazi. Agnes alikuwa anafanya kazi hakika na kila mtu.
Kwa mfanyakazi mwenzangu na kwenye mara nyingi tulikuwa tunatoka wote, na hata mara mwisho tumetoka na ile story ya mwisho ile ya Ubungo nilitoka na yeye. Kwa hiyo nilipopata taarifa za kifo chake nilistuka sana na iliniuma sana, kwa sababu namjua Agnes vizuri. Nimekuwa ni kama wakati tunaanza kazi hapa nimemkuta. Kwa hiyo tumejuana hapa na maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwa kifupi, yani kwa tukio hilo limeniuma sana, lakini hatuwezi kuliongelea sana kwa sababu hiyo ni njia ya watu wote. Yeye ametangulia, sisi tuko nyuma. Sisi tutajifunza kwa Agnes kwanza kwa roho yake. Alikuwa mkarimu, alikuwa mcheshi. Agnes alikuwa hachukii. Mnaongea tu kidogo hivi na hivi ameisha, lakini mambo mengine yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Mimi nadhani kikubwa ni kujifunza yani kupitia roho yake. Alikuwa na roho ya ucheshi.
Siku ya Jumamosi, Septemba 5, Agnes Almasy aliagwa katika kanisa la Anglikana Mtakatifu Nicholas Ilala jijini Dar es Salaam na kusafirishwa kwa mwili huo kwenda mkoani Tanga kwa ajili ya maziko katika makaburi ya Bombo. Kabla ya kuagwa mwili huo wa marehemu Agnes Almasy uliwasili katika kanisa la Mtakatifu Nicholas Ilala majira ya saa 5:30 mchana ukitokea nyumbani kwake Buguruni Ilala, na kuanza kwa ibada iliyoongozwa na Kasisi Jerome Napela ambaye alisema maisha mafupi ya marehemu Agnes hapa duniani yamewakumbusha wanadamu kujiandaa na kifo kwa kutenda mema na kuwa wanyenyekevu ingali wakiwa hai.
Agnes ambaye Jumapili iliyopita alikuja mwenyewe akitembea kuja kanisani akihudhuria shukrani ya mdogo wake daktari. Sasa haji mwenyewe, sasa Agnes analetwa na watu wengine.
Nani angejua? Nani alijua? Hayo ndiyo maisha yetu wanadamu. Huyo ndio wewe, huyo ndio mimi, na huyo ndio Agnes. Nimezoea kuwazima maneno katika kitabu cha nyimbo wanazotumia ndugu zangu wa kanisa la Roma wakati wa maziko. Kuna maneno naomba niyatumie tena. Maneno ya wimbo ule sehemu yanasema hivi: unaponiona jiwazie mwenyewe, kufa siku moja kwa wote ni lazima. Alafu mwandishi anasema, nyumba yangu leo ni shimo udongoni, haina mlango, haina madirisha, wameninyang'anya hata senti moja. Alafu mbele zaidi anasema, kwaherini ndugu, kwaherini wapendwa, Mungu akipenda kwake tuonane. Ndugu zangu wapendwa, tunapomsindikiza Agnes, walau inawezekana kuazima maneno ya kawaida yanayotumika huko duniani. Mwandishi mwingine au mwanamuziki mwingine wa zamani alisema, na wengi mnajua ule wimbo unasema, sasa Kiswahili changu sio kizuri, mshumaa katika upepo. Ndivyo ninavyotazama maisha ya Agnes. Ulikuwa mshumaa unaowaka, lakini uliwaka katikati ya upepo na ghafla umezimika. Ameanza maisha mapya.
Akitoa salamu za rambirambi, mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mhavile alisema marehemu Agnes alikuwa mwandishi wa habari mwenye nidhamu na kuzingatia weledi katika kazi zake, huku baba yake mzazi Bwana John Almasy akitoa shukran kwa watu wote waliomtia nguvu na matumaini baada ya kumpoteza mtoto wake.
Msichana mdogo, lakini Agnes alikuwa ni ana utu uzima fulani ndani yake. Alikuwa ni mfanyakazi ambaye ni mtaratibu, ni mfanyakazi ambaye ana weledi wa kazi anayoifanya. Alikuwa ni team player. Agnes ameondoka, imetuma sana. Tunajua wote tuna siku yetu lazima tutaondoka, lakini kuna wakati lazima uulize, jamani, Agnes, Mungu atie nguvu, na sisi tunaomba kwamba Mungu atupe nguvu, lakini Agnes ametuma sana.
Sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru wote ambao mmeweza kushiriki nasi kuanzia siku ya kwanza wakati msiba unatokea hadi leo. Kwa kweli kifamilia tunasema sana mashindano ya mpira, mnacheza mnafungwa goli. Sasa kuna mahali wasema hapana, lile goli ilifungwa kwa mkono, lile goli ilikuwa hivi, yani tutakuwa na sababu nyingi, lakini kama refa akishasema weka kati ni goli. Sasa sisi kama familia tumekubali matokeo kwamba mtoto wetu Agnes John Almasy Mungu amempenda zaidi na amemchukua. Asanteni sana.
Wasifu wa marehemu Agnes Almasy aliyeacha mtoto mmoja wa kike ulisomwa na mume wake Bwana Henry Chambai.
Marehemu Agnes John Almasy alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1991 mjini Tanga. Yeye ni mtoto wa pili katika familia ya Mr. John Almasy. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mwenge mwaka 1998 na kumaliza mwaka 2004. Masomo ya kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma katika shule ya Visitation Girls mwaka 2005 hadi 2008. Masomo ya kidato cha tano hadi cha sita aliyapata katika shule ya sekondari Swila mkoani Mbeya kuanzia mwaka 2009 hadi 2011. Katika mwaka 2012 alisoma chuo cha diplomasia jijini Dar es Salaam na kupata diploma kabla ya kuanza masomo ya shahada ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma mwaka 2014 hadi mwaka 2017 katika chuo kikuu cha Lovely Professional University nchini India, ambako alifaulu na kutunukiwa shahada hiyo. Alianza kuwa mtumishi wa umma tarehe 19 mwezi wa 3 2018 alipoajiriwa na ITV Tanzania Limited akiwa kama mwandishi wa habari ambaye pia aliaminiwa na kuongezewa majukumu ya kusoma habari na kutangaza vipindi mbalimbali. Tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2019 alishinda nafasi ya kwanza na kutunukiwa tuzo ya waandishi bora wa habari za afya mazingira mwaka 2019 katika kundi la television. Katika kipindi chote cha utumishi wake, marehemu alikuwa mchapakazi hodari mwenye kufanya kazi kwa mashirikiano makubwa na wenzake wote. Alipenda taaluma yake ya habari kwa kufanya kazi kwa kujituma katika utendaji wake wa kazi wakati wa uhai wake wote. Marehemu Agnes John Almasy ataendelea kukumbukwa kutokana na ubunifu wake wa kazi na ushirikiano wake na wenzake. Marehemu ameacha mume na mtoto mmoja. Tumwombee Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Baada ya kukamilika kwa ibada maalum ya kuombea mwili wa marehemu Agnes John Almasy, safari ya kusafirisha mwili wa Agnes kwenda jijini Tanga ilianza na kuchukua zaidi ya saa 8, na baada ya kufika Septemba 6 mwili huo ulifikishwa katika kanisa la Anglikana Kristo Mfalme mtaa wa Makorora kabla ya kuzikwa katika makaburi ya Bombo. Wakati mwili wa Agnes ukiwa kanisani, mchungaji kiongozi wa kanisa la Anglikana mtaa wa Chumbageni Aidan Kamote aliwahusia waumini kumtanguliza Mungu kabla ya kifo.
Maisha haya aliyoishi Agnes yana ushuhuda. Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi ni mpenzi wa kuangalia habari hasa ITV. Tangu nilipo siku ile nimekuwa nikifuatilia watu wa Buguruni walipokuwa wanaeleza jana pale St. Nicholas Kenani na Pera alipoeleza na watu wa ITV walipoeleza juu ya maisha ya Agnes. Agnes, Bwana amemwita aende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana amemwita aende mbinguni, hakuna wa kumzuia. Amen. Aliyemleta kwenye maisha haya amemtaka, unasemaje? Amen. ITV wasingemwona kama Bwana asingemleta kwenye ulimwengu huu. Amen. Kama Bwana asingemleta Agnes kupitia kwa mzazi wake Mzee John, tusingemwona kwenye ulimwengu huu, tusingemfahamu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Agnes. Amen. Kwa siku ya leo tuendelee kumshukuru Mungu. Ni ngumu wakati mwingine, lakini Biblia inasema shukuruni katika kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu.
Mara baada ya mwili wa marehemu kufikishwa katika makaburi yaliyopo eneo la Bombo jijini Tanga kwa ajili ya maziko, mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa alielezea masikitiko yake baada ya kutokea kwa kifo cha Agnes.
Kwa kweli ni msiba mkubwa, umetugusa sote. Sisi kama serikali, kama wanajamii wa Tanga, tumepata pigo kubwa, tumepata pengo kubwa, tumepata mshtuko mkubwa kwa kifo hiki. Na kwa maana nyingine tumekuja hapa kueleza masikitiko yetu na kushiriki na wenzetu wanaolia katika msiba huu. Niseme poleni sana wanahabari, poleni sana ndugu zangu. Tumeondokewa na mwenzetu, lakini bado mjue kabisa kwamba Yale ambayo alikuwa anayafanya, ambayo ameyaacha kama mfano, basi sisi tuendelee kuyaendeleza ili aendelee kuishi hata pale ambapo yeye ameondoka, kwa mfano wa maisha yake na mambo yake yote ambayo alikuwa anafanya, ambayo ni mazuri na ambayo yameyafanya watu waguswe sana waweze kujitokeza hata kwenye msiba huu. Basi ni vizuri sisi watu wa habari tuyaige na kuyaendeleza na kuyaenzi.
Enzi za uhai wake, Agnes Almasy anakumbukwa katika masomo ya kipaimara wakati akiwa Moshi mkoani Kilimanjaro katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Matthew lililopo mtaa wa Holili huko Moshi.
Nilikuwa mwalimu wa kipaimara wa Agnes Almasy. Wakati huo majira babake akifanya kazi CRDB Moshi, nilimfundisha katika darasa la kipaimara. Namkumbuka kama mmoja wa wanafunzi bora kabisa katika darasa la kipaimara. Alikuwa akifanya vizuri sana. Na mwingine namkumbuka katika wanafunzi yule ni mchungaji Wale Simtambo, sasa ni mchungaji wa mwanafunzi mwenzake. Anatunza kanisa letu la St. Stephen Anglican Bonite kule.
Agnes tunamkumbuka kwa mengi sana. Kwanza kwa ucheshi wake, ukarimu, yani alikuwa ni mtu hata ukikaa naye huchoki kukaa naye. Jinsi mnavyokaa mnashirikiana, ukimshauri kitu ni mtiifu, anakusikiliza vizuri, ndio anti, nimekuelewa. Yani tunamkumbuka kwa mengi kusema kweli Agnes, tutamisi sana yani. Alikuwa anapenda sana anapokuwa kwenye screen, jinsi anavyotangaza taarifa ya habari tulikuwa tunapenda sana. Muda mwingi anapokuwa hewani lazima tukae tumwangalie, yani yupo makini katika kazi yake. Tutamkumbuka sana Agnes.
Msiba huu nimeupokea kwa masikitiko kidogo, kwa sababu ni binti yetu na tulitoka kuwasiliana naye kama kawaida, lakini ghafla tu tukapata taarifa za msiba. Hakuwa mgonjwa, hakuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo kama familia, kusema kweli, tumehuzunika, tumesononeka, lakini tumemwachia Mungu.
Watumishi wenzake wa ITV waliofika mkoani Tanga kwa ajili ya maziko ya Agnes Almasy hawakusita kuelezea masikitiko yao kwa mwandishi wa habari chipukizi anayefundishika.
Mimi pamoja na wenzangu tumekipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu Agnes alikuwa ni mwandishi chipukizi, naweza nikamuita hivyo, lakini ambaye anafanya kazi yake kwa weledi mkubwa. Mtakumbuka kwamba kwa muda mfupi ambao amefanya kazi tayari alishapata tuzo. Katika muda huo mfupi alipata tuzo ya uandishi mzuri wa habari, lakini pia alifikia hatua hata ya kusoma habari. Watu wa habari wanajua kwamba si kila mwandishi anaweza kusoma habari, lakini alifikia hatua ya kuaminika kusoma habari, lakini pia na kufanya vipindi mbalimbali. Katika kazi zake amekuwa akifanya kwa weledi mkubwa, balancing, kudadisi huku na huku, habari za watoto, habari za mazingira na jamii kwa ujumla. Kwa amekuwa ni mtu ambaye hata kwa ushirikiano na wenzie pia amekuwa akifanya kazi vizuri kwa ushirikiano. Kama hiki akielewi, ni mwepesi kuuliza na ni mwepesi pia kurekebishika. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kusema alikuwa na kazi nzuri ambayo pia alikuwa bila shaka alikuwa na nia ya kufika mbali akifuata maadili na misingi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kama wafanyakazi wenzie, kwa kweli tumepoteza, kwa lugha ya vijana tunasema jembe, tumepoteza mtu ambaye alikuwa anajua kufanya kazi yake, na kama timu kweli tumepoteza mwenzetu.
Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa uzima wa milele Bwana wetu Yesu Kristo atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule awezao kuvisha na vitu vyote chini yake. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kabla ya kukamilisha taarifa hii ya habari, huwa hapa tena ni muhtasari wake. Chama cha ACT Wazalendo chazindua ilani yenye vipaumbele 11. Wagombea urais Zanzibar wafikia 15 baada ya TLP na UMD kuchukua fomu.
Na hiyo ndiyo safari ya mwisho ya maisha ya mwandishi wa habari na mtangazaji wa ITV Agnes John Almasy aliyezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1991 na kufariki tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2020 na kuacha mume na mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 3. Hakika kila nafsi itaonja umauti. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi Agnes John Almasy. Amin. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki Juma Kapalatu wa Dar es Salaam na William Ngazija kutoka jijini Tanga, mimi ni msimulizi wako Abdallah Mwaipaya.